Bwana.
Bwana, vitu vingi hivi hivi vinafaa kabisa.
Sasa dadangu, nyumba yako tumeiona na tumeridhishwa nawe. Vitu vyote ambavyo viko humu tumeridhika navyo. Kusema kweli mkopo utaupata.
Kabisa.
Utapata.
Sawa. Bila kipingamizi.
Hamna kipingamizi cha nini?
Ni barua tu ya nini mjumbe wako na shahidi awe
Na shahidi.
Wadhamini yani.
wadhamini, na maanisha wadhamini.
Wadhamini.
Pamoja na hivi vitu ambavyo vipo tutaviandikisha vyote ili uje uchukue hela. Hiyo haina si shida kabisa.
Sawa.
Hata ukitaka kesho, kesho kutwa.
Yaani nashukuru, yani maana nina shida. Hii.
Yaani hiyo wenzetu wanakwambia sasa hivi haina mbambamba.
Yaani haina ubabaifu wala ugaigai.
Kumbe naye mjuaji. Sawa sawa.
Basi tupo pamoja jamani.
Ah, sawa.
Na kwenye malipo tusije tukaanza kusumbuana tena.
Sio
Yaani sitaki, yani sina ubabaifu. Yaani unajua mimi ni mtu safi.
anasema umesikia wenzako wote wanasemaga hivyo hivyo, tukifika tu pale mtu anakimbia nyumba yake haitaki.
Marejesho naleta vizuri. Ah, wewe mimi nakimbiaje wakati hapa mshapajua? Si mshapajua nyumbani. Nitakuwa naleta kila siku. Yaani sitaki ubabaifu.
Ah,
Naleteni lenu kila siku.
tunakukabidhi hela yako kwa uzuri na malipo utoe kwa uzuri.
Yaani kuhusu hilo ondoeni shaka. Yaani ondoeni shaka kabisa.
Sawa, ukizingua si vitu vyako vyote tunabeba, haijalishi nyumba ya nani.
Najua kabisa kama nikizingua mnakuja kunisafisha ndani kwangu.
Sawa sawa sawa.
Maana nyie ndo kausha damu chupi mkononi, ampoi nyie.
Tunakausha kweli kweli.
Kuanzia kesho ndio kuanzia kesho na kuendelea unaruhusiwa kuja ofisini kuja kuchukua hela.
Ngoja sasa nikaongea na wale wadhamini wangu mwenye kitambulisho, yani hivyo vitambulisho nini ni kesi pamoja, barua mjumbe kesho na yani mguu kesho kwenu.
Kila kitu na barua ya mjumbe pia wewe.
Haya sawa.
Sisi tunaondoka.
Karibuni.
Haya.
Ah, asante sana.
Asanteni.
Ah, sawa sawa.
Yaani kesho mapema tunakutana pale kwenye ofisi ya kausha damu bwana.
Odi.
Karibu. Ai, udugu. Hebu ngoja nichukue kisosodu changu nije huko nje.
Ai, na sina wasemaje?
Ndio hivyo hivyo maisha ndio haya haya. Kikubwa mawasiliano tu mjini hapa.
Hata mkeka hamna mpaka tukae chini.
Ah, wewe mkeka hapa ngazi zinatosha kwani maongezi yao ya siku nzima. Ah.
Kama nikuibia tu kwanza.
Mambo.
Poa vipi?
Utokako?
Ana shukuru sijui za hapa.
Mzima. Niambie.
Safi vipi?
Haya.
Shoga yangu.
Niambie.
Kwanza vipi kwanza kuhusu hiyo kausha damu?
Fresh, yani fresh, sio unanielewa. Mambo yameenda.
Maana inakuwaje kuwaje manake?
Yaani nakwambia mambo yameenda hivi. Sio unanielewa. Mambo ya shatiki.
Kwa hiyo mzigo.
Mzigo wako upo unaupata. Hauna bye bye, hauna mbambamba. Ila shoga yangu hapa tena hakuna kukanyaga. Sio unanielewa? Yaani we mwanzo na mwisho. Mazingira hapa si unayajua?
Mazingira yapi tena?
Wewe hujui wewe.
Ah, ehe.
Basi ndo hapa hakuna kuleta kwato zako zote kwako udogo marufuku.
Kwanza jiheshimu kwanza katoka watoto kwa msikia mimi mbuzi hapo.
Ndo ninakwambia. Hakuna kuleta vigogo vyako kuja hapa kugonga hodi.
Tulia kwanza. Hiyo neno la ogoko. Tumeongea vizuri na ogoko wapi na wapi?
Ndo nakwambia hakuna kuja hapa.
Kwa hiyo tena tutakutana wapi?
Mzigo wako unaupata una ubabaifu, hela yako nakupa kila kitu fresh, ila hakuna kuja. Yaani amu hii kausha damu sijui chupi mkono sasa amu hii watashika wao chupi mkononi. Mimi ndio nishachukua hela, nishika kibindoni hapa, kiatu kinalia. Wakija hapo wanakuta watu wengine wananikuta mimi. Mimi nipo huko nakula bata mbele, kiti kirefu sina pare. Ndio naondoka kama hivi. Kausha damu chupi mkononi watashika wao msimu huu.
Bwana ankali, karibu bwana.
Anko, najua tangia nifike hapa nashinda hata kuingia ndani kukaa sebuleni kuangalia hata TV. Sasa sijajua wewe ndani ulifuga nguruwe, ulifuga kuku, ulifuga nini? Maana ndani nimeingia tafadhali hapakaliki.
Labda
Au mko ajazeni mazimalizia hapo.
ankali, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa nyumbani mimi naishi mwenyewe peke yangu. Hakuna cha nani, hakuna cha mende, hakuna cha kunguru, hakuna cha nini. Mimi naishi mwenyewe peke yangu kama ulivyoniambia.
Kwa hiyo wengi wanasema usiona kitu simpe kitu utaharibu. Nafikiri ani bwana kumbe ningemwacha kile mchango ndani kirukeruke kirukeruke, mimi kwa changu kwangu na kuamini na kutegemea, lakini mazingira yale mimi bwana, sikiliza bwana, na mimi nilimwambia dada, nilimwambia sema huyu mtoto huyu, hichi kitoto hiki ninakichukua na kileta humu ndani kitakuwa matatizo, ndugu lawama ndo hivi.
Ndugu, mzigo wa mwiba.
Sasa ankali, yani una
Hata ningeenda zangu uwanja afisi pale au ningeenda hata kama Kinondoni pale ningechukua ile midada pale ningeweka ndani humo.
kwani ankali wewe unazungumza? Mimi naona tu unatoa lawama, unatoa lawama ankali. Shida ni nini? Shida nini ankali?
Mimi nakwambia kitu kimoja, yaani hicho kipuli chako kinakupoteza dira wewe.
Sasa si mambo ya kisasa haya mjomba, wewe mwenyewe umepitia tu.
Mambo ya kisasa mimi siku nitakosea mimi nakwambia, nitakuita nitakwamba namba ya simu na mimi yanko mbaya.
Sasa mimi uniombe namba ya simu mjomba ya nini sasa?
Kachukue maji bwana.
Mjomba hayo matusi sasa uniombe namba ya simu
Matusi vipi mimi nakwambia kweli mimi siku nitakosea anko nipe namba ya simu ndio utanipa unikae. Na wako ninyime.
mjomba huo bazazi mjomba, mimi nakwambia huo bazazi mjomba.
Baba zazi gani?
Sasa wewe uniombe namba ya simu ina maana mjomba unataka unitongoze? Wewe mbona unafuga ndevu hatuongei kama wazee wa bandari?
Ha?
Unafuga ndevu si
Inageza nakutachi ndevu zangu.
sio zinanitachi.
Njoo ziguse. Njoo mama, njoo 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 mjomba, anko, anko, mjomba.
Uchafu huo. Mjomba.
Nakuosha mimi. Mimi na anko. Dunia yenyewe imeisha.
Odi.
Odi. Afu ah. Nijue mpumbavu wangu eh.
Shikamoo.
Ah baba.
Shikamoo.
Ah baba.
Hivi muhusika mwenyewe hapa tumekuta sijui?
Usika. Ndio mimi musika karibuni.
Kuna mdada.
Ndio mimi musika.
Ah, sio wewe bwana, kuna mdada waga tunamkuta hapa, hatukutagi wewe kabisa.
Dada.
Waga tunamkuta mdada hapa.
Bwana sikilizeni bwana. Au mkosea nyumba nyie?
Mtani huu una nyumba, sisi tuna akili zetu mzee wangu.
Ah, ndo hapa hapa kweli.
Tunakuja hapa kuna mgeni wetu nini mwenyeji wetu hapa yuko humu ndani.
Humu ndani tunamjua vizuri.
Nikwambie tu kitu kimoja mzee wangu. Sisi ni watu wa mikopo. Kausha damu.
Chupi mkononi, kausha damu.
Sasa
Hiyo chupi vipi si kwanza? Hiyo kosha mdabu sijaelewa. Hiyo chupi ya mtumba chupi gani wa?
achana na chupi ya.
Ah, yoyote unayochagua wewe, lakini ni kausha damu, chupi mkononi.
Maana niliposikia chupi imenivuruga. Maana nimetoka jela hapa eh?
Mzee wetu acha utani.
Sasa samani. Sasa kuna mdada mmoja hivi alichukua mkopo, alikuwa anaishi humu humu ndani.
Mdada.
Dada.
Ehe, sasa tulivyokuja hapa alituonyesha kila kitu ndani, akaja akachukua mkopo. Sasa kwenye marejesho akawa mgumu.
Mgumu.
Kwangu mimi bwana sikizeni bwana. Mimi dada hapa hamna. Hapa mimi niko mimi na anko wangu tu. Niko mimi na anko wangu tu.
Huyo anko wako wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Kuna mdada bwana.
Na mkisema kwangu si mmekuja kwangu nyinyi mmepajuaje nyinyi kwangu? Mmeingiaje huko?
Na ndio maana tunakwambia hivi kwamba hapa tunapajua. Kama unataka uthibitisho, hapa si tumeingia. Hapa una makochi mawili yamejipanga hapa, una TV yako, una TV yako inchi 42.
Ndio kweli, tawile. Tawile.
Una vyumba viwili huku na huku.
Tawile.
Tumejuaje?
Na rangi gani huko?
Rangi.
Ah, subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Unajua bwana sikilizeni, nimeshaanza kuelewa bwana. Msikuze mdada ukajua anko wangu, yeye anko kaka kipuli tu. Sababu nikisema mbele, toa kipuli, toa kipuli. Mmeona sasa nimeshaanza kuona dada. Wewe anko. Anko. Hebu njoo.
Ankali vipi?
Mwanaume.
Toa kipuli kwa mwanao sawa kwa mdada. Hamna mdada ndio huyo. Kipuli baba, mwanaume ule.
Huyu mzee anazunguka.
Oh, mjomba unasumbua bwana.
Hawajamtongoza. Ndio huyo jemba.
Ah, sio huyo bwana, mdada bwana. Mzee kwa nini utuelewi bwana wewe?
Kipuli ndio hichi.
Kipuli gani sasa? Si mdada hatumjui na mwanaume
Bwana.
Wa sikia kwani kuna tatizo hapa?
hatumjui. Kuna tatizo ndio.
Kuna tatizo gani wanangu? Msete msimletee ankali vurugu ujue.
Bwana samani.
Pesa nani wa?
Mimi ni naitwa Freddy. Natokea kwenye kampuni za mikopo.
Ah, wewe ndio ulikufaga.
Shams. Asijafa bado nipo, ningetembeaje?
Ah, sawa.
Sasa kuna mdada mmoja hivi alikuwa anakaa.
Hujamalizia bwana, kaosha damu nini nini, chupi chupi na bana.
Ndo.
Malizia chupi nilizike bwana.
Anaanza kuzingua hela washakula sasa hivi anatuumbisha.
Tulia.
Wewe waoni bwana?
Sasa hapa tulikuja kama wiki.
Tusigusane. Yaani mimi kwenye ankali kwenye upande wa ngumi.
Si unaona? Hela washakula sasa hivi analeta jaa. Wewe mwenyewe unawaona.
Sasa huyu ndo kala hela kama huyu ndo kopa. Ndio maana na huyu kakopa.
Nyumba ndo hii, kila kitu tumekutajia ndani kipo.
Samahani
Sasa unafosi wewe, unafosi.
Sasa kwa nini unaanza kunumbisha?
brother. Na kuheshimu na nawaheshimu. Tumekuja hapa kwa heshima na hatujaje kuleta vurugu kwenye mji wa watu. Sisi tumetoka huko tumeacha mijumba kibao maelfu na maelfu hadi tunakuja hapa tuna akili zetu. Sawa? Hapa miezi miwili iliyopita kulikuwa na mdada anaishi huko. Alikuwa peke yake. Sawa? Tulivyokuja, yeye alikuja ofisini kwetu akahitaji mkopo.
Wewe hapa aishi peke yake, nilikuwa naishi naye mimi.
Ah, ulikuwa unaishi naye wewe.
Wewe ni mume wake.
Huyu anamjua.
Uko hapo sina dada.
Alikuwa anakuja ankali, si unajua kubutua.
Sasa sikiliza, huyo bwana alichukua mkopo.
Mbavu sana.
Kwenye marejesho akawa mgumu kurejesha. Kwa hiyo sisi tumekuja kuchukua vitu ambavyo aliviandikisha.
Vitu vyote tunachukua tunaondoka navyo.
Wewe mpoto. Hebu subiri kwanza. Anakupa shilingi ngapi huyo?
Alikopa 500,000.
500,000. Mtaka mchukue nini humu ndani?
Vitu ambavyo vya thamani hiyo tu tunaondoka navyo kwa sababu
Kila kitu tunachukua.
Sawa.
hapatikani na ameondoka aji kwenye marejesho.
Yaani ngoja ankali.
Subiri kwanza nike chupi yangu vizuri kwanza. Nikaosha chupi, sijui nikaosha damu, subiri nike chupi yangu vizuri. Sikilizeni nyinyi kwanza niambie. Oya. Hapa ni kwangu mama. Sawa eh? Hapa kama mwanaume anataka kupata mimba. Kama kuna mwanaume anataka kupata mimba, kama sababu kuna rafiki yangu nishamisi jela huko. Mtu asubutu aingie ndani, atoe kijiko au
Ankali, ankali,
anko.
ankali. Ankali. Ukweli ni kwamba uko hivi. Mimi kweli nilikuwa naishi na demu humu. Nilikuwa kama napiga short times, unajua zile.
Najua ugwadu, ukwilu.
Ugwadu ankali wewe mwenyewe si unajua ukwiru, ukwiru wewe.
Nakuelewa wewe pia. Wewe kuka ukwilu, piga baba.
Sasa nilikuwa naishi naye ujue mimi amechukua mkopo, mimi sijui hilo. Si kaleta saa ngapi mimi sijui. Ila yule demu kesha safiri yupo zake Iringa, hawezi kurudi tena ankali.
Sasa kama
Naona? Kwa hiyo kama ofisi mnaweza mkatafuta namna ya kumdai hata kwenye simu, WhatsApp, hamna group WhatsApp.
Utaratibu wetu WhatsApp huwezi kumtafuta mtu WhatsApp ukampata. Utaratibu wetu ni kwamba tunaandikisha, ndio maana hii nyumba iliandikishwa yote.
Sasa mwenyewe hayupo.
Na shahidi alikuwa nani shahidi huyo? Shahidi.
Shahidi ilikuwa ni jirani yake, sijui ni nani ni
Basi sikilizeni, mtafuteni shahidi kwanza aje, afu uje, lakini sikilizeni. Kwanza hesabu za kuchukua vitu kwanza futeni. Lakini kama mtaka mchukue njemba mchukueni.
huyu.
lakini umesikia bwana?
Huyu.
Sasa wewe sisi tunaenda kumfanyia nini?
Umesikia?
Huyu vile katika hapo unaona huyu. Siki mashavu.
Umesikia?
Hebu geuka kuone, geuka kuone.
Huyu tukimchukua huyu ndo atatuonyesha huyu mwanamke alipo.
Nasikia ukipata tabu.
Unaenda kumpa nini? Yaani unaenda kufanyaje?
Lazima atatuonyesha mwanamke alipo tukishamkamata huyu.
Tunampeleka wapi?
Huyu yuko kumpeleka huyu. Huyu yuko kumpeleka huyu.
Tunapeleka polisi tu, huyu mwanamke lazima atakuja.
Wewe mjue kumpeleka huyu. Wewe unajua kumpeleka huyu. Mangalia kipuli, mangalia vishavu, mangalia mtoto. Unajua kumpeleka huyu.
Wewe mjomba, mbona unashadadia sana vitu tunatakiwa tuelewane hapa
Wewe kesho nakwambia hivi. Usivae vipuli baba. Wewe nywele zako zaki vizuri cheki. Usio umetita mambo gani? Unajua kumpeleka huyu. Baba, shilingi 500 inarudi kwa huyu.
Ankali, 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 unaniachia ankali.
Huyu inarudi. Peleka. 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 Mpelekeni huyo. Mbishi. Peleka baba. Mpelekeni. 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 Bitungi. Bitungi. Bitungi.